Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, habari kubwa ambayo kwa sasa hivi ipo mitandaoni ni kuhusiana na mwanadada Zuchu kuweza kuvuta Range Rover. Hii ni gari ambayo kiukweli mastaa wengi sana kutokea hapa nchini Tanzania, hasa wanawake wanajivunia kuwa nayo. Range Rover ni moja kati ya gari ambayo inaonekana kupendwa sana nchini Tanzania. Na tuliona jinsi ambavyo ilianza kwa kina Nandy, tukaona kina Hamisa Mobetto, lakini pia Harmonize Konde Boy, na tukamwona pia Esma Platnumz, na sasa hivi tuko na Zuchu. Naye bwana ameweza kuvuta Range Rover. Manake hapa amepata kabisa nafasi ya kuongea na Harmonize, kwa sababu tunakumbuka Harmonize alisema kwamba kama hauna Range Rover hupati nafasi ya kuongea naye. Kama msanii huna Range Rover basi upate nafasi ya kuongea naye, lakini pia kama hauna Range Rover, kama una namba yake, futa hiyo namba yake, kwa sababu anadai kwamba hakuna namna yoyote ile ambayo unaweza ukafanya ukaongea naye kama hauna usafiri aina ya Range Rover, alafu wewe ni msanii mkubwa. So Zuchu ameingia kwenye kuwa miongoni mwa wasanii ambao watapata nafasi ya kuzungumza na Harmonize endapo atataka, kwa sababu tayari ana Range nyumbani kwake. Kuna video mbalimbali ambazo tumekwisha kuwapatia, lakini kwa sasa hivi hapa tuko na Esma Platnumz, na yeye bwana wifi mtu ameamua kwenda kumpatia pongezi Zuchu kwa kuweza kuvuta mkoko aina ya Range Rover. Esma Platnumz alianza kununua Range Rover, lakini pia akaja akanunua Prado hapa juzi, na sasa hivi Zuchu amefuata na yeye ameanza kununua Range Rover kitu mjengoni mwake. So Zuchu akaamua kumuita Esma, sijui Esma alienda mwenyewe bila kuitwa vyovyote, lakini hapa Esma inaonekana tayari yupo kumpatia pongezi Zuchu kwa kuweza kununua Range Rover. Tuangalie jamani hiyo video.
Mi nasema wenye range tungeunda kikundi chetu.
We, tulia.
Uongo.
Mimi nenda kwenye mkoko wangu, hebu njoo kwa mbele huko. Yaani mimi kwa mbele ndo napenda. Yaani hili gari nilivyokaa kwa mbele ndo napenda. Jamani, mbona ile gari lishaanza
Mkaguzi wa serikali kaja.
nimeanza kulitamani. Watu na marange yetu jamani.
Kabisa.
Jamani, mbona gari linashuka chini, linashuka chini, linapanda juu. Rukia unanifanya hinda mimi wewe.
Rukia usimnyanyase.
Usitunyanyase, kisa unapandisha gari juu na kushusha, sijapenda. Umeona mtendo wake?
Sasa ndo nini?
Yaani mimi nimelilalia eti kalishusha chini. Rukia una nini lakini wewe lakini, eh? Mbona unaninyanyasa hivi eh? Jamani hongera jamani Dazu, umeweza.
Tumeweza.
Umeweza tena.
Tumeweza tena.
Utaweza.
Hey mama.
Hi.
Jamani.
Inyuka.
Happy New Car. Happy New Car. Hey. Hey. Oh.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, manake kwanza unaweza kuona chemistry ambayo ipo, yani tunasema maelewano ambayo yapo kati ya Zuchu pamoja na Esma ni makubwa sana. Yani ni watu ambao wanaonekana wanapendana, tofauti na vile ambavyo watu waga wanaongea kwenye mitandao ya kijamii kwamba hawa watu bwana wapendani. Hawa watu Esma Platnumz na mama yake Mama Dangote hataki Zuchu, hawataki Zuchu awe mwanafamilia, yani aweze kuolewa na Diamond Platnumz. Unaona bwana, lakini sasa hivi hayo maneno yote yanaonekana ni ulikuwa ni uongo tu, kwa sababu hawa watu wanaonekana wanapendana sana, wanapata mpaka fursa ya kuweza kujipongeza wanapofanya kitu kizuri. Unaweza ukaona ya ni kitu kizuri sana, kitu kizuri mno. Sasa hapa huyu tu akaja akasema kwamba Range nayo gari basi ya maana, akafyonza, anasema mungelikuwa na ndege je, si ndo tungekoma. Naona bwana. So huyu hapa anasema kwamba Range si gari ya maana kivile. Je, kama wangenunua ndege ingelikuwaje? Si watu wangekoma.
Wanasema hata mchicha, hata mbuyu ulianza kama mchicha, au sio? Huyu akaja akasema kwamba nunua yako pia tuone turinge. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba psychology somo zuri sana, okay? Yakaja akasema acha wivu, be inspired. Kwa sababu kwamba huna hata baskeli alafu na zungumza unaiona range ni kitu cha mchezo mchezo. Huyu akaja akasema punguza gubu ndugu yangu, tafuta pesa. Jivunie wenzako anapopiga hatua. Kwa sababu kwamba uliwaza kama mimi, yani wivu ni mbaya sana, tena ni ugonjwa mbaya ambalo mtu kama analo basi anatakiwa atibiwe faster faster. Kwa sababu kwamba huna hata IST alafu unazungumza kuhusu range. Kwa sababu kwamba huu ni ushamba, watakuja kujutia baadaye. Sio shida zao, wewe waache, ngoja miaka isonge, tuwatunzie hizi video zao. Yakaja akasema kwani makasiriko yanatoka wapi jamani? Hebu na sisi tuonesheni gari zetu tunazozimiliki. Kwa sababu kwamba nunua yako kama unaizani ni rahisi. Kwa sababu kwamba ya kwako iko wapi? Wacha dharau wewe. Kimfacho mtu ni chake. Yakaja akasema ifike muda da, kwamba ifike muda dazu na wewe ukanunue kama unaona saa hizi range inakuwa Azam TV. Okay. Huyu akaja akasema kwamba wiki hii ni ya marenji tu, ila wasanii wetu wa shamba mno. Sasa hivi inaonekana kama ni mashindano fulani hivi. Ngoja ninyamaze mie kwa sababu sina pesa. Lakini wakishindana hata kwa maendeleo inakuwa ni vizuri zaidi kuliko kushindana kwa kutupiana majini, kushindana kwa kurogana, kushindana kwa visasi, kupigana. Lakini wakishindana kwa maendeleo inakuwa ni kitu kizuri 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 sana. Naona bwana huyu mwingine pia akaja hapa akasemaje huyo? Anasema kwamba ajitokeze mtu anunue gari kama ya Zari Boss Lady Mercedes Benz. Hii ni Mercedes G-Wagon. Tumechoka na Range used jamani. Kwamba bwana ajitokeze. By the way, Zari anamiliki hii Mercedes G-Wagon, gari moja kali kinyama, safi kinyama. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba ajitokeze mtu kama huyo anunue gari kali kama ile ya Zari Boss Lady Mercedes G-Wagon, maana hizi range tumechoka. Mwingine pia akaja akasema hongera Zuchu, Mungu akifungua riziki kwa mwenzio muombe na ujiombee na wewe iko siku utapanga. Hongereni sana wote mliofanikiwa. Akaja akasema alafu wewe kwamba alafu wewe Mangamanga kazi yako kupongeza tu, kama kwa Esi majuzi ulivyoenda kupongeza pia kwa kuweza kununua ile Prado. Akaja akasema kwamba Dida, okay, so anasema kwamba Dida sasa wewe kwa nini usituletee range? Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo, ukute hizi range wasanii wanapewa kama misaada, kwani hakuna gari ingine ya kununua jamani tofauti na Range Rover. Yakaja akasema ushamba tu wa Tanzania. Ikiingia gari moja basi kila mtu anataka anunue, wanapenda yebo yebo, kama gari kibao nzuri tu kama zipo kama vile Jeep, Mercedes na gari zingine, wanakomaa tu kununua ma Range Rover. Weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.